Na watazamaji, maandamano ya kupinga quarantine facilities hapa nchini Kenya yanaendelea kushuhudiwa maeneo tofauti, kando na kule Laikipia County Nanyuki Town, ambapo hapo jana maandamano yalikuwa yameanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Siku ya leo, watazamaji wangu, kuna kundi la wanaharakati ambao wameamua kuingia barabarani kuandamana kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto ikishirikiana na Marekani kuleta kuset up quarantine facilities hapa nchini Kenya kule Nanyuki Town. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi pale jijini Nairobi CBD, ambapo kuna maandamano ambayo yameanza sasa hivi, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka na kule jijini Nairobi hatimaye maandamano yameanza. Kuna kundi la wanaharakati, watazamaji wangu, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi jijini Nairobi CBD, maandamano yameanza kwa mara ya kwanza ili kupinga quarantine facilities ambazo zinataka kuletwa hapa nchini Kenya. Unaona ni wananchi ambao wamevalia white kama madaktari wale ambao wanawahudumia wagonjwa wa Ebola, wamebeba sanduku, wamebeba mabango ambayo yameandikwa Reject Ebola. Haya ni maandamano, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea ni kwamba yatakuwa yanashuhudiwa ni kama tu hii wiki yote kuanzia hapo jana, leo, kesho, kesho kutwa, mpaka serikali iweze kutupilia mbali huu mpango wa kuleta quarantine facilities hapa nchini Kenya. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka mahakamani. Hapo awali mahakama ilikuwa imetoa uamuzi na kususpend ama kuzuia kwa muda kutengenezwa kwa hizo quarantine facilities hapa nchini Kenya, na sasa mahakama imetoa uamuzi mwingine tena. Mahakama imeblock any Ebola exposure quarantine for treatment facility in Kenya tied to US or foreign government. Huo ni uamuzi wa pili, watazamaji wangu, ambao umetoka mahakamani siku ya leo ikiwa ni Juni tarehe 2 mwaka 2026. Bado vuta ni kuvute zinazidi kushuhudiwa kati ya mahakama na executive ama na serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto inataka kuleta hizo quarantine facility za Ebola hapa nchini Kenya, lakini kwa upande mwingine nayo mahakama inaendelea kupinga. Kwa hivyo anataka tu niwasomee hizi ripoti vile ambavyo zimetoka mahakamani zikitoa uamuzi mwingine ama conservatory orders, kama tu vile ambavyo walikuwa wamezitoa hapo awali. Wanasema ya kwamba Nairobi High Court issues conservatory orders blocking any Ebola exposure, quarantine or treatment facility in Kenya tied to the US or foreign governments. Orders disclosure of any public health, environmental, biosafety or security assessments undertaken in relation to the project. So unaona watazamaji wangu, bado mahakama inaendelea kusimama na wananchi kama tu vile ambavyo wananchi wanaipinga hii Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya, nayo mahakama ni hivyo hivyo inaendelea kuizuia isiendelee kujengwa. Lakini swali kubwa ni je, watazamaji wangu, kweli William Samoei Ruto atasikiza mahakama ama maamuzi ambayo yanatolewa kutoka kule mahakamani? Kwa sababu kumekuwa na mtindo ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, unaona ya kwamba executive imekuwa haisikizi maamuzi ambayo yanatoka kule judiciary ama kule mahakamani. Serikali inaendelea tu na kufanya mipango yake kinyume na vile ambavyo mahakama inatoa maamuzi. Na nilikuwa nimeelezea kwamba watazamaji wangu, mahakama ilikuwa imetupilia mbali kujengwa kwa hiyo quarantine facility kule Nanyuki, lakini juhudi zinaonekana zinaendelea tu mpaka kuna ndege za kijeshi ambazo zimekuwa zikionekana kuzikitua pale Nanyuki Airbase. Ndege za kijeshi kutoka Marekani zinaleta madaktari, zinaleta experts ambao watakuja kuwahudumia hao wagonjwa wao kutoka huko huko nchi za nje. Hii ni quarantine facility, sio yetu, haijajengwa kwa sababu sisi tuko na wagonjwa wa Ebola hapa nchini Kenya, bali imejengwa kwa sababu ya kuleta wagonjwa kutoka nchi za nje. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale Nairobi CBD uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku wananchi wakiendelea kujitokeza kuandamana kupinga Ebola quarantine facilities hapa nchini Kenya. Kabla sija kuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengine.
To the media is our security. Ruto died. Ruto died in CBD. So that we cannot be disappear.
No Ebola. No Ebola. No Ebola.
So that we cannot be disappear.
Say no to Ebola.
Say no to Ebola.
Say no to Ebola.
Say no to Ebola.
Say no to Ebola. Say no to Ebola. Say no to Ebola.
Say no to Ebola.
Say no to Ebola.
Hey!
Respect Kenya.
Hey!
Respect Kenyans.
Hey!
Pigania maisha yetu.
Hey!
Pigania maisha yetu.
No, no, Ebola.
Respect Kenyans.
No, no.
Heshimu wa Kenya.
No, no, Ebola.
No, no Ebola.
No, no quarantine.
No, no quarantine.
No, no Ebola.
No, no Ebola.
No, no quarantine.
No, no quarantine.
No, no Ebola.
No, no Ebola.
No, no quarantine.
No, no quarantine.
Our people united
shall never be defeated.
Wakenya united
shall never be defeated.
Wa people united
shall never be defeated.
Wa people united
shall never be defeated.
Yote yawezekana.
Bila Ruto.
Bila Ruto.
Yote yawezekana.
Bila Ruto.
Yote yawezekana.
Bila Ruto.
And comrade, also you are also aware that KMPDU have also made their position clear.
Yes.
That they do not want the quarantine established in Kenya because of the consequences. And we, the young people, we stand in solidarity and we support the position of KMPDU. So no Ebola quarantine in Kenya.
Say no to Ebola.
Say no to Ebola.
KMPDU has confirmed that they have no more specialized doctors.
Na mtazamaji, mahali imefikia sasa hivi inaonekana ni maandamano ndio itakuwa lugha ambayo hii serikali ya Kenya Kwanza itaweza kumwelewa mwananchi wa kawaida. Vile ambavyo wananchi wataungana sasa hivi, ni nguvu yao, ni umoja wao ndio utaamua kama serikali itaendelea na kujenga hii quarantine facility kule Nanyuki ama itakataa. Lakini kama Wakenya hawataungana kupinga, basi serikali itaendelea tu na ujenzi wake. Unajua wengi wanasema ya kwamba reject Ebola quarantine facilities hapa nchini Kenya, lakini wakati kuna maandamano unaona ya kwamba hawajitokezi. Wao wanaongea tuko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa ground unapata mambo ni tofauti. Kama tu vile ambavyo vijana wa Gen Z walijitokeza kwa maelfu mwaka wa 2024 kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Basi pia hiki ni kipindi kingine ambapo Wakenya wanastahili kuungana, kwa sababu endapo hawataungana kupinga hii Ebola isiletwe hapa nchini Kenya, basi inamaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa tukaanza kuishi tena under lockdown, under curfew, traveling restrictions, transaction restrictions, kwa sababu kama mtu ambaye ameambukizwa Ebola ukimguza mwenzako inamaanisha kwamba pia yeye ameweza kuambukizwa. Kitu chochote ambacho umekishika na mwenzako amekishika kona Ebola, basi inamaanisha kwamba kwa njia moja ama nyingine wewe pia utakuwa mwathiriwa wa ugonjwa wa Ebola. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni ugonjwa ambao unatishia dunia mzima, mpaka Marekani yenyewe haiutaki. Unaona ya kwamba mataifa mengine pia yanaogopa ili swala nzima la quarantine kuletwa kwenye nchi zao, lakini unaona hapa barani Afrika William Samoei Ruto yeye amekubali Wakenya waletewe hiyo quarantine facility hata kabla mtu hata mmoja hajaweza kutangazwa kuna Ebola hapa nchini Kenya, tayari wanataka kuwapokelea wagonjwa kutoka nchi za nje. Lakini acha tusubiri watazamaji wangu, mahakama inazidi kusimama na wananchi, tuone kama itaweza kutusaidia. Maandamano pia yanaendelea kufanyika, tuone kama mwisho wa siku William Samoei Ruto atatusikiza, afanye vile ambavyo wananchi wanataka, ama ataendelea tuna mpango wake wa kushirikiana na Marekani kuset up hizo quarantine facilities kule Nanyuki. Na nimewaelezea kwamba watazamaji wangu, mahali hizi quarantine facilities zinatengenezwa, sio kila mtu anaruhusiwa kuingia pale, hakuna raia anaruhusiwa kuingia pale. Hiyo ina maana ya kwamba iko chini ya ulinzi wa wanajeshi, hapo hakuna mtu anadhubutu. Kwa hivyo tupende tusipende, hii quarantine facility ya wagonjwa wa Ebola inaonekana itaendelea tu. Lakini mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na huu ujenzi wa hii quarantine facility kule Nanyuki na vile ambavyo wananchi wanazidi kujitokeza kuipinga kwa maandamano. Kuna mahakama pia, kuna viongozi mbalimbali kutoka kule Laikipia ambao wameanza kupinga ujenzi wa hiyo Ebola. We unaona mtazamaji wangu, ni kipi ambacho kinastahili kufanywa na hii serikali hata ikijenga hizo Ebola kuhakikisha kwamba sisi hatutaweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.